Yaani kabla ya yote, kwa yote kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka salama Sudani, tumeingia zetu kwa Mkapa, na kile ambacho nilikuwa nakihitaji ndio kitu ambacho kimechotokea. Safari ilikuwa ndefu sana, tumekuja hapa nikakwambieni hawa wakija nyumbani kwa Mkapa tukikosa goli 7-5 na zile ndio ambazo zimetoka, tumepata goli 5. Ila sisi tunauliza, tunamtaka huyo anajionea ndo Afrika.
Nani huyo?
Tunamtaka sisi yoyote anajionea Afrika anatamba, sisi tunamtaka kwa Yanga ile baba. Yanga sasa hivi tuna masiala bwana Blast, tumejipanga bro bwana, nakwambia bwana. Wafikiri sisi watu wa mchezo mchezo. Sisi si watu wa mchezo mchezo, sio huyu. Anamuona sisi tumemuonea, aweke yeye mguu wake. Wewe unasema huyu kaonewa, aweke mguu wake. Bro, huyu kwao ni bingwa. Ushanielewa? Huyu ambaye anasema huyu kaonewa, yeye hapa mshindi wa pili. Huyu kwao ni bingwa, kwa sababu tumecheza bingwa wa mwenzetu wa kwao nani wa Sudani. Tumetoka kwake tumekuja hapa tumemfunga sisi nyumbani. Ushanielewa? Ila watu wasiojua mpira kwamba huyu hapa, yani huyu kibonde kwao bingwa. Bro, humu katika mashindano haya aingie mtu mbugira mbugira, ukisikia anacheza klabu bingwa. Champion klabu bingwa Afrika. Wewe ni mtu mkubwa, sio mtu mdogo. Ila sina shukuru Mwenyezi Mungu tumepata goli 9 hapa. Alafu huyu Mayele huyu bwana, huyu jamaa bwana mwacha kama alivyo. Alafu huyu kama kuna uwezekano kafu kama sema wakija Tanzania au sema kucheza Yanga, wani na mipira mingi mingi. Kama sivyo tatia sana hasara hawa. Yaani na mipira ni kuanzia 20, 30 waiweke kwa niaba ya Mayele. Yaani leo angekosa kuumia wangetoka na mipira miwili, maana angepiga hat-trick 6 kwa siku ya leo. Ila sema ile kuumia ndo kidogo kapiga zile mbili. Huyu mtu mwacha kama alivyo ndugu yangu. Yaani mwacha kama alivyo hii Yanga hii. Kwa hiyo hapa tunakutana na nani hapa kidogo yani hapa? Wewe yani.
Hapa mpaka baadhi ya mechi ziweze kuchezeka mtaweza St.
St. George
George okay sawa. Mimi swali jingine tena moja tu. Unafikiri wapi Yanga inabidi muongeze kidogo tu ili muweze kushinda zaidi na zaidi?
Yaani Yanga mimi nilichokiona pale bado sisi hatujakuwa umakini tu. Kimtiani umakini tu, makini sio madogo tu. Umakini ujue sisi ujue iko vipi ujue. Sisi tuko na shauku ya kucheza klabu bingwa. Kwa kila mchezaji unamuingiza pale ana ile morali ya kushinda. Yaani kila mmoja ana morali ya kushinda. Unaona kutoka magoli afanyeje? Tunayakosa kosa. Yaani naamini kutoka mechi hii, mechi inakuja tutajifunza kutokana wale wachezaji wote wako na morali ya 90 washapata magoli. Baba ile goli Aziz Ki kwanza umeliona? Nakwambia Afrika. Yaani mashindano ya Afrika hakuna mtu, hakuna klabu ilipiga magoli super. Ile super saka, super kabisa kafu mzima. Hakuna mtu apiga magoli kama yale super. Ile goli ya Aziz Ki umeliona? Baba lile nililo na kukopea benki mkopo bila tatizo. Mwenyewe ndani nilibebe kesho nenda maana benki pale nikakope mkopo ile goli ya Aziz Ki.
Kwa hiyo Aziz Ki anaweza akacheza klabu yoyote duniani.
Walileta ofa hapa Real Madrid. Yanga pale. Sisi tukaambia tuacheni, sina jambo letu. Sio Aziz Ki peke yake. Manchester United wenyewe walileta ofa kwa Makambo. Sisi tukaambia tuacheni, sina jambo letu mwaka huu. Baba, sisi watu wa mchezo mchezo baba, Yanga hii baba. Wewe unataka uniambia Afrika ile Makambo anamsababisha na nani? Tangu mashindano yaanze safari hii, hakuna mtu alichukua goli aloshinda goli 6 zaidi ya Makambo. Sasa unataka kumfananisha na nani? Au dunia hii niambie Mayele zaidi ya Mayele, niambie dunia hii nani alishinda goli 6?